Sifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina naitwa Cheruiyot. Natoka sehemu za Nakuru Mall.
Ukule Moro.
Yes. Mimi nimekuja hapa kwa madhabahu hii ili nitafute neema ya Mungu na nilikuwa mchungaji zamani, lakini kuna mambo ilinijia mpaka sasa mambo ya huduma ikaisha kwangu.
Ulikuwa na kanisa?
Yes, nilikuwa na kanisa.
Ikafanyika aje sasa?
Kuna vile tulifurukana kwa familia na bibi yangu mpaka tukatengana tukaachana. Nikakuja nikaoa bibi mwingine. Sasa mama naye ameenda kwa hii madhabahu.
Mama.
Ya. Huyo sasa mwenye tuko naye hapa.
Okay.
Ameenda kwa kanisa ya Mombasa ya Pastor Ezekiel. Ameenda kuniombea na kusika sacrifice kwangu na kutafuta ukombozi ya ndoa yake. Hata mimi nikiwa nyumbani hapa ninakuja ninapikwa na wale watu wa yule bibi mwingine. Tumesumbuana na wao mpaka huyu bibi ametoroka. Sasa yule kutoroka ndio huyu sasa anakuja nyumbani. Tumekuja tumeshiriki na yeye. Ndio tunapanga sasa kushiriki kwa kanisa na nimekuja kutafuta maombi yenu na baraka ya kanisa.
Amen.
Tuendelee sasa kwa huduma.
Kuendelea kwa huduma.
Yes.
Unajua mimi nilisema mambo ya ndoa sitaingilia sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo ya ndoa siingiliangi sana. Lakini ile kitu nakwambia ni ya kwamba Mungu akupee ndoa ya heshima. Na kama hujaolewa mwaka huu uolewe. Bwana Yesu apewe sifa. Hakikisha unashiriki kwa ibada za maisha yako. Ibada, ambia mtu shiriki. Shiriki kwa ibada za maisha yako. Wakati wa kuolewa, shiriki kwa hiyo ibada ya ndoa yako. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati wa kumaliza shule, shiriki kwa ibada ya kumaliza nini? Wakati wa graduation, enda kwa ibada yako ya nini? Ya graduation. Wakati wa kutahiriwa, enda kwa ibada yako ya kufanya nini? Iko neema si kweli? Usipitwe na wakati. Kuna mwanangu mmoja ako kwa hii madhabahu. Niliongea naye. Akaniambia, "Pastor, sijaolewa." Nikamuuliza, uko na miaka mingapi? Akaniambia niko na miaka sasa ni kama 61. Akaniambia nilitaka niolewe lakini sikuolewa. Amuombee ndio tuoane. Akaniambia watu walikuwa wanakuja nawaambia niwapeleke kwa hiyo kanisa tufanye harusi, wanakataa. Sasa mpaka sasa niko na miaka 60. Unataka nikusaidie aje? Miaka yako imeisha. Bwana Yesu apewe sifa. Ile wakati kipindi kile ukiondokea utoto, ukiingia kuwa mama, sasa umekuwa grandmother. Au kushiriki vipindi za maisha yako, au kushiriki ibada za maisha yako. Sasa maisha yako imeisha hivyo mwanangu. Sasa tumekuwa na wakati mzito na yeye, nikamwambia basi, nikamwambia mwanangu, itabidi tuombe sana, Mungu akusaidie. Akaenda hospitali akajipima, akaambiwa ako na fibroids, ako na nini, uterus collapse, vitu mingi. Ndiposa nakuomba kwa jina la Yesu, shiriki katika ibada za maisha yako. Enda kwa harusi yako, shiriki kwa harusi yako katika jina la Yesu. Waleke kwa ndoa ya heshima, uwe na watoto, uishi maisha hayo, sababu inafaa kuwa hivyo. Unasema ulikuwa na kanisa ikaisha. Sasa ule mke alitoroka. Sasa ni nani anakupiga? Ongea tena.
Amerudi.
Eh?
Ndio huyu.
Huyu ni nani sasa?
Huyu sasa ni bibi wangu.
Mwenye mlikuwa naye?
Yes.
Ulimuoa zamani?
Yes.
Ulipomwacha kanisa ikaisha.
Yes.
Kila kitu ikasambaratika. Sasa amerudi na ako hapa leo.
Amerudi. Yes.
Si mtu ampe Bwana Yesu makofi mazuri. Si hata wewe tukurudishie mke wako. Kuna mtu anataka tumrudishie mke wake? Kuna mtu anataka tumrudishie mume wake? Mwingine aliniambia, "Pastor, usiombe maombi kama haya." Bwana Yesu apewe sifa. Pastor, kama ni hiyo njia, usijaribu kugusa hiyo laini. Lakini naamini mwanangu, Mungu atakubariki. Kama mke wako amerudi, wa zamani amerudi, naamini Mungu atakurudishia kazi, Mungu atakurudishia huduma, Mungu atakurudishia maisha mazuri na utapata kufanikiwa kwa jina la Yesu. Ni vizuri ukijielewa. Ni vizuri mtu akifanya nini? Ujielewe. Ambia mtu jielewe. Ambia mtu, hebu mnyoshee kidole hivi, mwambie jielewe. Acha kuchanganyikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kuna mtu akija kwa maisha yako anakuja na baraka. Ni kweli ama si kweli? Kuna mwalimu akiingia kwa shule fulani watoto wanajaa. Akitoka hivi, anatoka na watoto wote. Shule inafungwa. Sababu ile roho iko ndani yake. Akitoka huyo mwalimu akitoka shule hivi, walimu, watoto wote kwa hiyo shule wanamfuata mahali alienda. Sababu yeye alipokuja, labda mwenye shule anamdharau, anaona huyu hana kitu, huyu nimemwajiri, huyu hakuna mahali anaenda. Sasa anamvuta kimadharau. Akitoka kwa hiyo mlango tu, step moja, mbili, ya tatu, jipatie mwezi mmoja ama miwili mitatu, hiyo shule unafunga. Hizo vitu zote ulipata akiwa hapo zinaisha hapo hapo, sababu anaondoka na vitu zake. Tusalimiane kwa jina la Yesu. Ako na hiyo roho, nakuombea upokee hiyo roho katika jina la Yesu. Bwanako akikujaribu kukufukuza kidogo, kila kitu alikuwa nayo inaisha yote. Kama huyu mtumishi wa Mungu, kanisa iliisha yote, kila kitu iliisha, mtumishi. Sasa elewa huyo ndiye ako na baraka zako. Umeelewa hivyo? Elewa huyo ndiye ako na nini? Baraka zako. Nimekuambia kuna mahali mtu anaenda, anaandikwa na kampuni. Mnamdharau tu, mnaona huyu hana maana. Na akiwa kwa hiyo kampuni anawaambia, "Ninawaombea, hata usiku nimeomba na Mama Sarah, hata usiku niliombea hii kampuni inuke." Mumfukuze kimadharau tu. Akitoka hivi, hiyo kampuni kuja uione baada ya mwaka moja, imeisha. Imeisha. Na mahali kwenye ataenda, ataenda hata mahali pako chini na patainuka, sababu yeye ndiye ako na nini? Amebeba hiyo roho. Naomba upokee hiyo roho kwa jina la Yesu. Naomba ufanyike nyota katika jina la Yesu Kristo. Ufanyike nyota katika ndoa yako. Ufanyike nyota katika nyumba yenu. Ufanyike nyota katika maisha yako. Ufanyike nyota katika biashara zako katika jina la Yesu. Kuna mtu anakuja akiwa na nyota hata ya kazi. Duka iko pale, imefunguliwa watu wakifunga, imefunguliwa watu wakifunga. Huyu anakuja, hata vitu ya kununua aweke kwa hiyo duka hana. Lakini mpatie muda mrefu, muda kidogo tu. Hautampatia muda mrefu, muda kidogo. Utaona ameanza kuomba vitu akiuza, ameomba vitu ya kwamba yule mama ako na nyota ya ufanisi wako. Umenielewa? Ulipomwacha kanisa ikaisha, nini ingine ikaisha? Hata biashara akaenda nazo.
Hata biashara ziliisha.
Eh?
Biashara ziliisha.
Alienda na kila kitu.
Kabisa, pastor.
Lakini sasa vile amekuja.
Mpaka hata nikaenda kufanya kibarua.
Wewe mwenye ulikuwa pastor.
Kabisa, na huyu ni mwalimu.
Na yeye ni mwalimu.
Yes. Lakini nikakuja nikafilisika.
Ukaisha, kila kitu ikaisha.
Kabisa.
Sasa elewa zile baraka zako zilikuwa katikati yako na nani? Na yeye, nyinyi wawili. Sababu nyinyi ni mtu mmoja. Mko tofauti, lakini kwa Mungu nyinyi ni mtu mmoja. Biblia inasema mke na mume ni nani? Ni mmoja katika Kristo. Mungu haangaliangi aone tofauti. Anaona huyo ni mmoja. Huyo ni mmoja.
Aone huyu ni mama, huyu ni baba. Kwa Mungu hakuna kitu kama hiyo. Hata mama anaweza barikiwa awe yeye ndiye ako na kila kitu. Ni kweli ama si kweli? Si lazima iwe mwanaume ndiye ako na pesa zote. Hata mimi sinanga kitu. Mke wangu ndiye ako na kila kitu yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Iko hivyo. Hata mama Sara ndiye ako na kila kitu. Ile mashamba iko pale ni ya nani? Si ni yake? Ni kweli ama si kweli? Yeye ndiye analima. Yeye ndiye anafanya kila kitu. Tusalimiane kwa jina la Yesu. Hivyo ndio tuko sisi. Hivyo ndio sisi tuko. Praise the name of the Lord. Sasa uelewe hivi mwanangu, huyo alipoenda Mungu akaona huyo ashaondoka. Sasa zile baraka ambazo zilikuwa zinakuja kwenu zikawa hazina mahali pa kwenda. Lakini vile mmerudiana, naomba ya kwamba mtafanikiwa kwa jina la Yesu. Kuna mtu anaamini ya kwamba atafanikiwa tena? Anasema alikuwa na biashara, alikuwa na kanisa. Ulikuwa na kanisa kubwa?
Kwanza nilikuwa pastor overseer kwa hizo makanisa. Nilikuwa nasimamia makanisa 7.
Makanisa 7. Sasa uelewe hiyo ni roho. Hiyo roho wakati ule alienda, Mungu akaona hapa wameenda wote. Umenielewa? Kuna mtu ukimfukuza hivi anaendanga na vitu zake. Ataenda tu akilia. Ataenda tu akilia, ataenda ameshindwa, amekufa moyo. Lakini akienda hivyo tu anaenda na kila kitu. Na akirudi anarudi nazo tena. Bwana Yesu apewe sifa. Naamini vile amerudi, chochote ambacho mlikuwa nacho kitarudishwa.
Kwanza pastor, hata saa hii tumetoka nyumbani. Sasa hata baraka ya kwanza hii safari tumekuja, kuna gari tumekuja kununua hapa town.
Mnakuja kununua gari? Unaongea ukweli? Kuna mtu anaelewa kitu nasema hapa? Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Wewe enda ucheze na watu wengine. Kuna mtu kwako ni wa baraka, enda umdharau tu. Siku nyingine utampata ameajiriwa kwa ofisi. Yeye ndiye anaandika watoto, ukuja na watoto wako. Nakwambia si ulinidharau. Bwana Yesu apewe sifa. Si ulinidharau, si uliona mimi si wa maana. Sasa umeniletea mtoto niandike, anakuambia hapana. Anaangalia yule mama ako pale mwenye amechanganyikiwa. Anaambiwa mama, leta mtoto wako. Inakuanga hivyo. Tusalimiane katika jina la Yesu. Inakuanga hivyo. Usimdharau mtu. HR. Kuna watu wanaitangwa HR. Atakuwa mtoto wake ndiye HR. Na mtoto wake ataongea na mamake, amwambie huyu mama mlikuwa mnaishi naye amekuja na watoto wake. Mamake ndiye atakuwa anaamua, anaambia huyu mtoto wake hapana. Huyo waachana naye sababu ulimdharau akiwa na shida. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nakuombea kwa hii madhabahu leo unatoka na baraka zote kwa jina la Yesu. Leo unatoka hapa na baraka zako katika jina la Yesu. Kwa hivyo mama amerudi na leo unasema mnaenda kununua gari. Si hizo vitu zote zirudi kwao? Simama tukuombee. Hizo vitu zote simameni juu.
Pastor, nipe nafasi kidogo.
Aya, ongea kwa haraka ndio tu saidie mtu mwingine mmoja tujiunganishe na madhabahu.
Pastor, Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi nashukuru Mungu. Vyenye tulipigwa na talaka, mimi nikakimbilia kanisani.
Ukaenda kanisani.
Nikaenda kwa Pastor Ezekiel, nikaanza kutrain kama gospel cleaner.
Oh. Ukaanza kutrain kama gospel cleaner. Ni vizuri. Na umeiniona huko?
Mimi nakujua.
Oh, ubarikiwe. Mwambie abarikiwe.
Amen.
Asante.
Sasa ni in the process ya kutrain, juu mimi ni mwalimu, wakati mwingine Pastor Ezekiel alikuwa anaita.
Huyo mama Keila. Keila, asifiwe Yesu. Huyo anatoka huyo. Utapewa mwili na damu ya Yesu baadaye, ama utawekewa, ama uongee na mama Sami, atakuachia. Atakusaidia. Najua kuna watu wengine wanarudi kazi sababu masaa yao imeisha. Utaongea na mama Sami, atakupatia.
Sasa Pastor, mimi nashukuru Mungu juu Kupitia huo muda wote nimeona makuu ya Mungu katika madhabahu haya. Hiyo maneno umetufunza leo kuhusu sacrifice, nimeona mkono wa Bwana. Nilipovunja talaka, nikaanza kuota ndoto mume wangu amerudi.
Ukaanza kumwona akirudi.
Nikaanza kumwona Ni akirudi.
Si hata uone wako akirudi. Si uone hizo magari zako zilienda zikirudi. Si leo nasema upokee hiyo.
Amen.
Anasema alivunja madhabahu.
Nilivunja talaka ya nini, father in law alioa two wives, baba ya bwanangu. Kwetu pia kuna talaka juu sikuwahi ona babu yangu amekaa vizuri na nyanya yangu, nikajua pia hiyo ni talaka, nikagonga na namba 7 zote nilikuwa napiga na namba 7.
Unapiga hizo na namba 7.
Na namba 7. Lakini baada ya kupiga na kushiriki mwili wa damu ya Yesu, lazima usiku unaoneshwa maono au ndoto. Nilikuwa naona mara ninaona huyo mwanamke ati ameenda amefunga virago. Lakini siku ingine sasa vyenye niliacha kuenda Mombasa juu wakati mwingine Pastor Ezekiel alikuwa anaitana tukiwa shuleni, nikaamua nikuwe nikienda kwa Pastor Gilak holiday. Sasa hii holiday ya venye tulifunga tu shule hivi, kulikuwa na wiki ya prayer and fasting. Nikaenda kwa prayer and fasting na nilikuwa na dhabihu. Sasa siku hiyo Mungu alikuwa amenipea neema, nikacheza na namba zote, namba 5, namba 7, namba 10, namba 12.
Ukatoa zote mara moja.
Hiyo wiki ya prayer and fasting.
Nyinyi mnatoanga hivyo ama muamini hivyo?
Alirudi.
Ngoja wacha niulize hawa. Sasa akatuma elfu ngapi? Sasa ameniambia anataka hiyo pesa irudi. Nikamwambia mke wangu asubuhi, nikamwambia enda umrudishie. Kama alikuwa na mahitaji ya shule enda umrudishie. Lakini mke wangu akaja akaniambia kumbe alituma kwa pasta huko huko Mavueni. Sasa sijui Mavueni atarudishiwa aje. Sijui tupigie pasta amrudishie.
Muombe baraka.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nani huyo alifanya hivyo? Alisema arudishiwe. Ni wewe? Hebu kidogo tusikie.
Wewe. Kuna kijana nilikuja naye hapa pastor ukamwombea kama kwao kuna shida shida. Sasa mama yake huwa anaenda kazi mpaka Jumapili na ni ukoo yake na wajukuu wangu. Yeye ndiye alinipigia simu akaniambia nimetuma pesa kwa hiyo madhabahu, na ilikuwa school fees ya watoto ilikuwa elfu nitume 300, na nikastukania nimetuma 3,000. Sasa ongea na pastor juu ni school fees nitafanya namna gani? Ndio nikaambia mama ya kwako. Baadaye ndio nikakumbuka nikasema hapana, nilimuuliza umetuma kwa tila, akaniambia eh. Ndio nikamuuliza wewe ulituma kwa tili ya hapa ama ya Mombasa? Akaniambia ya pastor zake. Nikamwambia a, wacha tuombe Mungu akufungulie mlango ingine.
Lakini tutamlipa tu. Yule ni babangu. Kama ana shida sana, si itabidi tumlipie. Ni sawa. Tuendelee na huyu.
Pastor, nashukuru Mungu.
Amen.
Neema iliyo katika hii madhabahu na siri ya hii madhabahu ni kupenda hii madhabahu. Yaani mimi chenye kimenifanya nipende tu hii madhabahu ni kwamba kila kifunzo Pastor Ezekiel akifunza huwa na test. Siku nyingine alikuwa amesema hii madhabahu huwa inaongea, na sikuwa nimeanza kukua nini na uzoefu wa kutoa. Sasa mimi nilikuwa na prayer cloth ya Mombasa na Kisii, nilikuwa na mchanga ya Kisii na ya Mavueni. Haya, nikaziweka ndani ya pillow na nikatoa sacrifice na nikasema nataka leo nisikie kama inaongea. Pastor Ezekiel huwa anashinda akisema inaongea. Pastor, hiyo siku sikulala. Nilikuwa naambiwa tu you are blessed, you are blessed, you are the chosen one of God.
Unasikia hiyo kitu?
Mpaka ninasema ama nimekuwa mwenda wazimu, ninaamka ninaketi chini, ninasema ngoja.
Unashindwa ni wazimu ama ni nini?
Alafu sasa nikirudi kulala tena ninaambiwa tena you are blessed, you are blessed, you are the chosen one of God. Hiyo ikanifanya nipende hii madhabahu.
Amen.
Alafu sasa siku ingine nikatoa sacrifice. Vyenye hizi nilitoa hizo sacrifices hizo namba zote, nikafunguliwa macho ya kiroho.
Unatoa namba 5 for 5000.
Nilitoa 5,000, 7,000, 10,000, 12,000 mpaka na
Hapo hapo 7000, Kupokea afanye nini?
Na apokee. Aliye tayari kupokea na afanye nini? Katika jina la na ninakuombea kwa jina la Yesu upokee.
Amen.
Kutoka hapa kwenda Mavueni kwako iwe ni kama kutoka hapa kwenda town.
Amen.
Hausumbuki, unaenda na unarudi.
Hii madhabahu ni maji safi safi yenye ziko na nyota zinachemuka tu hivi. Sasa mimi napenda hii madhabahu, Pastor. Ninaomba Mungu, hii ni madhabahu yangu mpaka huwa naota nimekalishwa madhabahu ya Pastor Ezekiel.
Hii ni madhabahu yangu.
Sasa mimi naomba uavukishe mzee wangu roho ya utumishi na yeye ili tutakapopewa hii madhabahu, juu mimi huwa naota Pastor Ezekiel akinibeba na gari, ananipea funguo za gari, mi ninajua nitatumika katika hii madhabahu.
Amen.
Naomba Mungu atupe, aharakishe hiyo neema ikuje haraka, juu mimi niko tayari hata kuacha walimu nitumike katika hii madhabahu.
Utumike katika madhabahu.
Nimejua hii madhabahu
Ni vizuri.
hakuna madhabahu yenye inafananishwa na hii madhabahu, lakini naomba Mungu atakaponipa neema kama nyinyi niweze kuitunza, juu nimejua hii madhabahu haitaki uchafu. Hii ni madhabahu safi sana.
Amen.
Vyenye nilifunguliwa tu macho ya kiroho, hata nilichukia ushers wenye wanachezea hii madhabahu. Hiyo hiyo siku nikawatolea 3,000. Mwenye wote mwenye haheshimu hii madhabahu, hii madhabahu imteme, imteme, waende, nikatungilia 3,000.
Ushers wote wenye wanachezea madhabahu waende.
Hii madhabahu ni mzuri.
Uko vizuri. Ako na imani mzuri. Lakini usiwatoe waende, waombee wabadilike.
Pasta nilichukia nini mwenye anazini na anakuja kwa hii madhabahu.
Tutaombea.
Nataka mwenye anakuja hata kwa hii madhabahu yako atafute roho ya hii madhabahu na anapende tu kuaminika na kukua msiani utakatifu.
Amen. Amen.
Hii madhabahu ina emphasize utakatifu. Mpaka sasa nauliza Mungu, mimi Mungu ukinipea hii madhabahu nitaweza? Niwezeshe tu. Mungu niwezeshe tu, ninajua nitapewa, anipee neema ya kutunza utakatifu katika hii madhabahu.
Utapewa. Si wewe uko na sehemu ya hii roho. Kama uko na, tutaongea na wewe, utachukua namba yangu ili atuane.
Niko na.
Alafu tutaongea na wewe, tuongee mambo mengine ndio tupange.
Amen.
Kama ni huduma tupange mwanzo huduma, si ndio mzee?
Amen.
Mwanze huduma tena. Lakini mwanze na hii madhabahu. Si umeona imekupea baraka? Nimekuambia kuna mtu ukimfukuza hivi anaenda mpaka na vifaranga. Nikihukumu malaika, nikiwahukumu malaika, huyu mtu atakuwa hapo kutoa hukumu. Anisaidie kuhukumu malaika. Wewe unafikiria huyo mtu si wa dhamana? Unafikiria huyo mtu si wa dhamana? Huyo mtu ni wa dhamana. Nasema yeye ni wa dhamana kwa jina la Yesu Kristo. Kama unaweza enda kuwahukumu malaika, ukae wahukumu malaika wenye malaika aliwaumba, anasema atakupea uwezo wa kuhukumu hadi malaika.